Niko tu sawa.
Niko tu sawa. So we fanya makeke.
Fanya tu makeke.
Fanya makeke.
So ametulia yule.
So usitumie mahitaji yako.
Ndio.
Usitumie mahitaji yako kufika kwa Mungu.
Ndio.
Usitumie alisema Shida zako kufika kwa Mungu, tumia Mungu kufika kwa shida zako.
shida zako.
Unanipata?
Ndio.
If he's always with you, you will never have to call him.
Ndio. Ndio.
If he's always away, you'll always have to call him.
Ndio. Lakini angekumbuka kitu kidogo
Katika yale mahubiri yake.
Maanake inanifurahisha sana. Angekumbuka kitu kidogo kwamba kuna watu ambaye pia walimuita kitambo na Mungu yuko nao na anaishi nao, lakini dhoruba ikija, unajua saa nyingine inakuja na vishindo vingi sana mpaka wanasahau kwamba wako na Mungu tayari ndani yao. Wanasahau kabisa. Wanaanza kuitana na kupiga nduru na kama tu wale ya Kristo alikuwa amelala pale. Na Kristo alikuwa nao pale, amelala tu, lakini yuko pale.
Wale unajua, katika ile wakati Ile wakati ile mawimbi ilipowapiga pale, kulikuwa na watu ambao imani yao bado haikuwa imefika ile kiwango Kristo.
Unajua na wamepaniki. Na wale ni wafuasi wa Kristo wale.
Kuna wenye bado walikuwa wako, nirudi nivue samaki, jamani wacheni nirudi nipige rada. Wacheni nirudi nipige rada. Jamani, huko pale nilikuwa napatia watu madawa ya kuwaponya, nikikoroga koroga mambo yangu.
No, kuna dhoruba uja, kuna dhoruba uja, my friend.
Sasa Kristo Kristo akataka kuambia, mumeshaitwa kazi rasmi. Wachana na mambo ya randa, wachana na mambo ya kuvua samaki. Na kama uamini basi wacha sasa niwapige showtime. Unajua ile upepo ikaja pale, wale watu wakasema si niliwaambia tuende tupige randa. Mkasema oh, tubaki hapa. Kristo akamwambia sasa ndio ile sasa. Baada ya hapo unajua kukuwa na mtu mwingine aliwahi kutoamini. Pale hakukuwa na show nyingine tena. Manake alikuwa ameonyesha sasa tuko kazi.
Wale walikuwa na Kristo naye kabisa, lakini ile dhoruba iliwashtua mpaka wakaona, hii tutaangamia. Hata kama tuko naye huyu bwana asipoamka sasa hii atumeenda.
Use your needs to reach to God. Do not use God to reach to your needs. Yani ati ukifika kwa shida kabisa ndio unamuita Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini Mungu akiwa na wewe kila wakati, ni tu kumkumbusha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, nakuja mbele yako dakika hii.
Ndio. I hope umecheki. Yes. Ndio.
Umekuwa nami katika hii safari yote na naona nikilemewa hapa.
Kabisa. Ndio, ndio.
Chukua usukani.
Ndio.
Unasikia hiyo maombi?
Ndio.
Na kuna maombi ya Mwenyezi Mungu jamani, uko wapi? Unauliza Mungu yuko wapi? Unajua kuna watu wanaomba kabisa wakiuliza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu uko wapi?
Ndio.
Kwani umetusahau?
Ndio.
Mbona unatuacha?
Ndio.
Wewe ndio ulikuwa umemwacha.
Ndio.
Wewe ndio ulikuwa umemsahau.
Ndio.
Wewe ndio haukuwa unajua yuko nawe.
Yes.
Hadi wakati hii. Sasa unalemewa, maji imekufika hapa kwa mdomo. Ndio nakumbuka, hey. Kuna mtu anaomba tu na kumwambia Mwenyezi Mungu, hii maji inanilemea hii, we mwenyewe unaona. Unaona we mwenyewe.
Si kwamba huoni.
Si ati hauoni. Unaona.
Wewe mwenyewe unaona.
Unaona hii hii maji sasa pale imefika.
Maji sasa pale imefika. Wewe mwenyewe pia unaona.
Mimi sasa nimewahi
Sitaki kukwambia sana. Ni kama huoni.
Tusivurutane.
Sitakueleza sana.
Hiyo ni inaingia katika muda wa sahihi.
Ndio.
Mambo ya school fees yako.
Ndio.
Kuna mtu ambaye hajawahi hata kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Sasa ndio mtoto calling letter pap Alliance Girls.
Ndio. Kwa ushai kuomba hilo ombi wewe?
Gani?
Hilo la achana na hilo la wewe mwenyewe unaomba. Lile la kimeumana. Mungu kimeumana. Sasa usiposhuka saa hii
Sana sana Mwenyezi maombi maombi yangu kitambo Mwakideu, kabla hii funzo nilikuwa katika ile group ya Mwenyezi Mungu usinisahau, ukuja sasa Mwenyezi Mungu na kuomba tena sana.
ishawahi kuumana kabisa mpaka ukasema ile maombi
Jamani usiniwa Nataka nibadilishe sana, awe na mimi kila wakati.
Yes.
Ili nikiomba naomba tu ile ya Mwenyezi Mungu Utakubali ifanyike hivi?
Yes.
Utakubali kweli? Na uko hapa na mimi. Mpaka unauliza
Sijakujua hivyo.
Ushaambia Mwenyezi Mungu, wacha hizo wewe. Wacha hizo. Hii kitu itanilemea na uko hapa. Unajua?
Sijakujua hivyo. Sijakujua hivyo.
Sijakujua hivi, kuniwacha niangamie. Sijakujua hivi.
Sijakujua hivi Mungu.
Ama ile tu kwa Mwenyezi Mungu, fanya makeke sasa. Fanya makeke, usipofanya tunazama na wewe. Unajua? So ukiwa naye, ukiomba unamwambia
Yes. You're in a better place. You're in a better place.
tutazama na wewe.
Yes.
Kama ni ile ombi nyingine anaweza kukwambia wewe zama tu.
Maana wewe nawe hujakuwa na mimi. Kuna watu wengi hapo wamekuwa na mimi.
Mwenyezi Mungu anakuambia. Sasa leo ndio umejua ni mimi ni important. Leo kama uko tayari kuniombea.
Tufungulie.